Wewe hakikuhusu. Wewe hujakuwa bado mtoto mdogo sana wewe. Ukikuwa ndo utajua maana ya uchawi.
Siwezi nikaamini. Ustazi, mimi naondoka, lakini nakwenda kumweleza.
Huyu binti mmemsikia shida zake, naomba munionyeshe. Nataka kumjua huyu binti kwa nini anajiamini kiasi hiki.
Mimi nakwambiaje, yule ana bahati. Yule ingekuwa ndo mimi kanipata mimi ndo wifi, ningemuonyesha show.
Yaani yule anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, na kaka semi chochote. Mimi nani niongee ndugu yangu?
Wifi yako yupo.
Sasa hivi yupo hapa nyumbani anasubiri nini? Yaani yule anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, na kaka semi chochote. Mimi nani niongee ndugu yangu?
Mama, kweli mwaka huu nyinyi mmepatikana, yaani sio wewe wala sio hiyo familia yako. Sasa ndio maisha gani hayo mnaishi? Maana mimi najua mwanamke akiolewa anafuata taratibu na masharti ya kule alikoolewa. Sasa mbona huyu anajichukulia masharti mwenyewe na nyinyi mmekaa tu kimya mnamwangalia mimi?
Ndoa. Hivi unajua ndoa shoga yangu? Yaani mimi hapa nipo kama mtu wa kati. Sina usemi kwa kakaangu. Yule anisikilizi mimi, hamsikilizi babake, hamsikilizi mtu yeyote zaidi ya mkewe. Hata ambiwe sasa hivi aje hapa afanye kitu chochote na mke wake anafanya. Wewe mimi si thubutu kutia neno kwenye hii ndoa. Hivi unamjua ifi yangu vizuri wewe?
Haya, nyie vipi hapa? Wewe usiniminjulie mdomo kama mimi ndo la kuku mimi. Nauliza hapa kwangu vipi? Hivi wewe binti una matatizo gani? Yaani kila kukicha asubuhi uko hapa, jioni uko hapa. Si saa ngapi uko hapa? Una kazi za kufanya nyumbani kwako eh? Yaani unashindwa kufanya kazi zako za msingi unakuja kufanya umbea. Hapo hakuna kingine zaidi ya umbea na unafiki. Watoto wadogo mnakomaa kwa sababu ya umbea kusema watu. Hivi nyie maisha ya watu mnayajua eh? Au nyie ndo mnayajua sana maisha ya watu kuliko wenyewe wanavyojijua zaidi? Watazame sura zao. Sasa nataka niwaambie, mnaiona hii? Mnaiona? Hii kwa macho yenu mnahisi nazi. Ila hii sio nazi. Hii kwangu ni kitu muhimu sana tena sana katika maisha yangu. Ni kitu ambacho sijui nijielezee vipi. Yaani huu ni uhai wangu wa ndoa, maisha yangu yote hapa. Kwa sababu ni kitu ambacho kinasababisha mimi ndo niwe kila kitu. Mpo? Mi mchawi tena mi mchawi haswa. Mi naloga mchana kweupe, siogopi chochote. Siogopi kunguru kama nyinyi mbwa nyinyi. Si mmenielewa?
Wifi. Hayo maneno unazungumza mume wako yupo ndani anakusikia.
Unasemaje wewe? Hivi unadhani mimi chizi? Mimi na akili timamu kwetu nimeaga. Hivi nyinyi mnijui vizuri mimi? Mimi mchawi, mchawi haswa tena mimi napenda uchawi kuliko kula. Sasa ngoja niwaonyeshe. Haya, nakuja mabibi zangu, bibi yangu Bitikondo, mababu, babu yangu Mlungula, nakuja mimi mjukuu wako, kina Wakidini, kina Biti Bakari, si kina nani wote, mimi mjukuu wenu nimekuja. Nanuia hii nazi ili kombola kwangu nalilipua. Ninachotaka mume wangu anisikilize. Ninachokifanya chochote, yani mimi ndo niwe nasikilizwa kwa lolote. Asimsikilize mbwa yoyote, kunguni yoyote. Babu zangu nyie mlipitia, mabibi zangu, mimi mjukuu wenu nawaomba mulisimamie hili. Maisha yangu yaende, yanoge, mume wangu asitafute mwanamke yoyote, mimi ndo niwe mwanamke wake. Nitakachokisema ndo hicho hicho kisikike. Mnashangaa nini? Cha ajabu hapa nini? Nimeua kichwa cha mtu au? Na bado. Ili tuwe na picha kamili mtaiona.
Maji yangu yanakuja.
Koma. Wewe umekuja na maji hapa? Umekuja na ndoo kuwekea maji?
Pumbavu nini? Haya bibi zangu, babu yangu Mlungula, nimerudi tena. Binti Chani, binti Bakari, mlinikabidhi mamlaka haya na nyinyi ndo wakubwa zangu, nyinyi ndo mnanisimamia. Mjukuu wenu narudia tena, natetea ndoa yangu. Kwa hiyo endeleeni kulisimamia hapo hapo mliposimamia. Kila siku mzidi kunipa ujuzi. Hata mkitaka kuniambia nifuge majini, mabanda kibao, nyumba izungukwe, niko tayari. Haya, babu mzee Mlungula, fanya mambo yako, mimi mjukuu wako natetea ndoa yangu, maisha yangu. Mimi nikionekana
Wifi, huyo ni mtu wa mwanamke mwenzio. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini?
wewe una wazimu nini? Mimi nimetoka kwenye mti. Na mimi nimezaliwa na mamangu amenihangaika miezi 9 tumboni mpaka akanizaa nikatoka. Sawa? Kwa hiyo ninachokifanya mimi wewe hakikuhusu. Wewe hujakuwa bado mtoto mdogo sana wewe. Ukikua ndo utajua maana ya uchawi. Wewe si bado hujaolewa, hujapata bwana kukustiri. Ukishaolewa utajua. Mimi mwenzako huaga najiamlia chochote nitakachokitaka ndo nitakachokifanya. Sawa? Siogopi na wala sijali. Wewe si jeuri.
Utampata huyo huyo, sio mimi.
Mume wangu Bakari, mimi mkeo Pili Maboga. Nimekuandalia mume wangu maji mazuri, matamu, yani ukioga unaburudika, unaniona Pili yule, afya ya Mungu. Haya, mume wangu maji hayo nimekuandalia mazuri. Chukua maji upeleke chooni kaoge. Twende.
Somoe shoga yangu. Wewe uko dunia ya ngapi? Eh? Ina maana wewe kaka yako ananyunyiziwa dawa kwenye maji ya kuoga na wewe umetulia kimya hata usemi chochote. Eh? Kweli?
Mimi nitafanyaje shoga? Yaani unavyomuona yule ndio alivyo vile vile. Kakangu mimi haambiwi, hasikii chochote. Na haya yote kwa sababu jana bibi yule sikamtukana baba. Nusu apigwe, yani chupu chupu. Ndio unaona leo kaja na matastiti kama yale. Mimi sina la kuongea kwenye ndoa ya watu. Aka mdomo koma.
Ama kweli, kosea kujenga nyumba, utaibomoa ujenge nyingine, lakini usikosee kuoa. Pale kaka yako kaingia cha kike. Yaani pale katika wanawake alochagua yeye wa kuoa pale hajapata mke. Mimi nakwambiaje, yule ana bahati. Yule ingekuwa ndo mimi kanipata mimi ndo wifi, ningemuonyesha show. Mimi ningemuonyesha watu wanaishije. Yaani wewe mimi uniloge kakaangu eti unamwekea dawa, alafu na mimi nakuona na kuacha. Yaani mimi nikutilizia ni unamchukua kabisa kakaangu eti mimi nakulogea, sijui na nini. Wee! Mimi hajanipata. Ningemuonyesha show yule. Hey! Ashukuru Mungu.
Sasa nataka kusema.
Nataka kusemaje? Ina maana wewe la kulifanya ulione. Kwa hiyo wewe umekubali yule kaka yako apotee. Wewe umekubali kaka yako avinyunyuziwe vidawa yule aangamie. Ha! Somoe ndugu yangu, amka, toka kwenye huo usingizi unaolala. Kaka yako unampoteza yule. Maana mwisho wa siku ataekewa vidawa, mwisho wa siku kaka yako tena chopwa duniani hayupo. Haya, utaishije? Kaka yako ndo ndugu yako, ndo anaotakiwa kukusaidia. Sasa ukishakuja kumpoteza yule, ninachokushauri mimi wewe kwa sasa hivi, mfuate kaka yako na ukamwambie ukweli kwamba mke wake anamloga.
Semeni nitakiwa niona mimi. Mimi naanzaje kumwambia yule kaka? Yaani naenda kaka, mke wako anakuroga. We! Mimi siwezi. Kwanza peke yangu siwezi kabisa, yaani siwezi kwenda kumwambia yule kaka. Hawezi kunielewa.
Basi kama wewe unashindwa, mimi nitakupeleka. Mguu wako, mguu wangu. Twende kwa kaka yako moja kwa moja, tunaenda kumwambia ukweli. Bwana kaka, wewe mke wako anakuroga. Amka kwenye huo usingizi uliolala, mwisho wa siku utakuja kushtuka, mama, shuka limekucha. Mimi nakwambiaje? Yule atakuja kujua kama hii dunia watu wanaishi vipi. Ha!
Yaani anamloga mtu alafu nyinyi mnaangalia mmekaa kimya. Hey, yeye alimwambia nani kama hapa duniani kuna mapenzi ya dawa? Mimi nakwambia yule, ipo siku dawa zitaisha, ardhi ipasuke hii atumbukie.
Haya vipi kukichakani? Mara mapenzi ya dawa, sijui ardhi ipasuke ingie chini. Inakuhusu nini? Wewe maisha ya watu, nyumba za watu asubuhi asubuhi yanakuhusu nini na kuuliza? Kwa hiyo umemtuta huyu mnafiki mwenzio, mmekuja huku vichakani kwa ajili ya kuniongelea mimi, si ndio? Hivyo unanitafuta nini? Kwa hiyo binti umekuja kiushari eh? Unataka kupambana na mimi Pili, si ndio? Unataka kuingia kwenye huu mjengo. Bibi huwezi. Huwezi kushindana na mimi. We hivi wanijui? Hebu mwambie kwanza rafiki yako mimi nani? Hebu mwambie kwanza, wewe mimi sio mtu mzuri. Nitakutupia mazongo, nitakurusha majini. Wewe nakwambiaje haja kubwa sasa kutokea masikioni, mwanamke mbeleng'enye wewe. Una haya leo.
Hivi wewe Pili una akili kweli wewe? Eh? Kwenye kichwa chako kabisa akili zako zimetimia wewe. Mimi nahisi wewe una matatizo. Hivi wewe, nani alikwambia kwamba wewe mapenzi ni uchawi? Eh? Alokuambia wewe mtu akupendi mpaka ukamnyunyuzie vidawa kwenye maji ya kuoga? Nani kakwambia? Kwa nini wewe unafanya vitu kama hivyo? Yaani unawaloga watu, unawageuza watu mazezeta alafu watu wanakuangalia. Wewe unajisikiaje?
We koma! Hapo hapo. Mpumbavu mkubwa. Kwa hiyo unatakaje? Unataka kuliingia lichaka eh? Ili chaka la siafu bibi. Tena umetibua nyuki. Wewe utatoka madonda. Hey, mimi bibi ndio Pili. Mimi mwanzo hili jina unataka ujue limetokea wapi? Mimi siogopi dudu wala mende. Kwa taarifa yako, mimi naloga mchana kwa mimi mchawi bibi. Najulikana kijiji chote mimi mchawi mshirikina, naloga ndoa yangu. Nataka mema kwenye ndoa yangu, nataka nini? Nakuloga wewe, nakula kwako. Wewe koma hapa kwangu. Usijifanye unakuja juu juu, unataka kunipanda kichwani. Jiheshimu. We, mshenzi nini wewe?
Hiyo ndo naitaka mimi hiyo. Kama mambo ya ukoenza tu, dada nikaribishe kwa dawa na mimi nitakukaribisha kwa dawa. Wewe unajifanya mchawi, mchawi anaongea. Toka lini mchawi akajisifia ati oh mimi mchawi? Sasa mimi nakwambiaje? Wewe unaujua hapa. Mimi naujua huku. Hapo ndo nitakuonyesha kama mimi semeni au mimi mtu gani. Wewe unajifanya mchawi. Uchawi watu walianzia huko.
We, usiruke ruke hapa kama vile maharage, mpumbavu mkubwa wewe. Wewe, hivi wanijue vizuri? Hebu mueleweshe kwanza mimi, mpe kodi zangu za hapa karibuni tu. Nafanya fanya vipi mpaka najua naishi kwenye ndoa yangu. Wewe mwambie ukweli shoga yako anijui mimi huyu. Wewe, ili chaka lingine nimekwambia narudia tena. Sawa? Na wewe, hii tabia kuikaa vikaoni unanisimanga mimi, unataka kunitaifisha, si ndio? Nitakuzibua. Wewe mpumbavu, huu ni mji wangu, sawa? Ah, toka, sitaki uchafu hapa. Toka!
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi nitakuonyesha kwa sababu mimi siriziki na haya mapenzi unawafanyia watu. Yaani wewe unamloga mtu unamgeuza zezeta, watu wanakuangalia. Unafanya watu machizo, watu wanakuangalia. Sasa mimi nakwambiaje? Nitakuonyesha. Ati naloga kuku, naloga nini tutaona.
Njoo nionyeshe. Njoo unionyeshe. Nywele kaa kichaka. Wewe unaenda wapi? Maji kuna maji kule, si maji ya mlindio? Unawashwa eh? Mnafiki mkubwa wewe. Ndio unataka uende ukajipanga vizuri kwa mkanijadili. Ingia ndani. Tia kichwa kizito mimi. Umbavu nini? Alafu huyu bila kuchelewa nataka niuanzishe mchezo. Sasa ametaka kuingia kwenye himaya yangu, anajitaka ajitaki. Huyu ameakanyaga, ameingia mkenge. Kwanza hapa bila kulala. Siwezi kupumua leo, lazima nimwendee. Nataka nimuonyeshe kitu ajue kwamba mimi ndio Pili. Ili jina nilikuwa na bibi yangu, sasa ndo atajua kama mimi mchawi kweli.
Hivyo una shida gani lakini? Kwa sababu asubuhi ulikuja hapa kama sijakosea, na tukafanya mambo yako yote, ukanielezea shida zako zote mpaka ukamaliza, na tukaanza kufanya kazi. Lakini isitoshe sasa hivi pia umerudi tena. Hivi unafikiri hawa watu wanaokutazama, unakwenda unarudi, unakwenda, wanahisi nini? Na mwisho wa siku watagundua moja kwa moja kama wewe una jambo na mimi Kimwaga. Watakuhisi vibaya, watakuhisi wewe ni mshirikina, mchawi. Kwa nini lakini? Wakati mambo yote tulishamaliza.
Labda tu nikutoe wasiwasi mtaalamu. Mimi katika maisha yangu huwaga simuogopi mtu na wala simuogopi binadamu yoyote, kwa sababu binadamu ukiwaogopa huwezi kufanya mambo yako yakaenda. Kwa hiyo mimi sina desturi hiyo. Mimi naangalia yangu, siangalia mwenzangu. Aha. Mtaalamu, nimekuja hapa mimi na jambo langu. Mimi kuna mtu ananifatafata sana. Unajua eh?
Nani?
Nashindwa kuelewa kwa nini anakuwa na kiburi na kifua mbele kuja kunifuata mimi. Kwa sababu gani?
Una mtoto wewe mwenyekiti, hivi mimi ananitafuta nini semeni? Semeni anakuja nyumbani kwangu, anamchukua ule wifi yangu, anampa maneno, anaongea maneno, ananisema, wananisimanga. Eh? Hii hali mpaka lini? Ile familia yangu pale ni kwangu. Kwa nini anashindwa kutulia kwao, aje nyumbani kwangu kuja kufuata maisha yangu, kuchunguza maisha yangu? Anataka nini kwenye himaya yangu? Kuna kipi mimi nacho cha kwake?
Sawa, hilo linawezekana. Mizimu wakina Kimwaga, wakina Chani, wakina Biti Bakari, nimewaita hapa leo, nimewaita nyumbani kwangu, kilingeni kwangu. Mimi Kimwaga sikutaka huu uganga, sikutaka mimi kutibia, ila nyinyi wakina Biti Bakari, wakina Chani ndo mmenichagua mimi niwe mganga kwa ajili ya kutibia watu. Nawaomba mufike hapa. Huyu binti mmemsikia shida zake, naomba munionyeshe. Nataka kumjua huyu binti kwa nini anajiamini kiasi hiki, anamsumbua huyu kwa nini? Naomba munambie. Mazito,
Mazito kivipi tena Kimwaga?
mazito tena makubwa pia, yaani huwezi kuamini. Nimeambiwa kila kitu hapo na akina Biti Bakari na wakina Kimwaga, wameniambia kila kitu. Huyo mtu uliomjia hapa, huyo mtu ulokuja kumwangalia hapa, kwangu mimi Kimwaga, huyo hakuna jambo lingine, anataka ukewenza
Ehe. Ehe. Ehe, kwa hiyo
na ataupata ukewenza.
kivipi mtaalamu?
Wow. Umeuliza jambo zuri sana. Huyu mtu tayari anajiamini na ndiyo maana anakuja kifua mbele. Kuna sehemu ameenda kwa ajili ya kukufanyia wewe kama unavyomfanyia, na anajua kabisa kwamba na wewe pia unajiamini. Huyu anataka ukewenza, na ukifanya mchezo, ukifanya masiara, mume unamkosa.
Kimwaga, mimi bwana huwaga nakutegemea na nakuamini sana kwenye mambo yangu, haswa kwenye ndoa yangu. Unanifanyia kila ninachokitaka. Mume wangu kila ninachokitaka, chochote, sio mume wangu, sio familia, mimi ndiyo kila kitu. Si umenielewa? Umefanya ndoa yangu imekuwa imara, inasimamia mjengo huu mmoja na haiteteleki wala haiumbi. Sasa ninachokitaka kwa hili, mimi nadhani wewe ushindi kitu. Wewe hakuna kitu kinachokushindwa Kimwaga. Mimi nataka unifanyie kama unavyonifanyiaga. Huyu binti sitaki kumuona huyu. Atajua mwenyewe kumgeuza kuku, kumgeuza mbuzi, awe anaishi juu ya angani. Mimi ninachotaka langu liitimie. Yangu yaishi. Awe.
Mimi Kimwaga Mimi ninawamwaga katika kijiji hiki.
Asante.
Sawa? Hili limeisha. Unaweza ukaenda.
Shebakari ndugu yangu, usisitushwe sana na wito wangu wa kuita hapa nyumbani kwangu, ila sisi sote ni wanaume na vitu vingine tunaongea kiume. Mimi unajua hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi kuficha ficha vitu, lazima tuviweke bayana. Sisi sote ni Waislamu. Hata Mwenyezi Mungu alisema kul haqqa kana mura, sema kweli japokuwa chungu. Kwa hata mimi sina budi kukwambia kweli. Kubwa zaidi ni kwamba mkeo alikuja hapa nyumbani kwangu na akamkuta mke wangu, akamwambia kwamba eti ampeleke kwa mganga aende akaniwekee mimi limbwata, ili atakachokiongea mimi nimsikilize na nisiseme chochote kile kwake. Yaani achukue sijui dawa niweke kwenye chakula, achukue niweke kwenye maji niyaoge.
Mke wangu mimi no.
Mkeo wewe, na anadai kwamba hata na wewe amekufanyia hivyo ndugu yangu.
Eh? Ah, mbona hizi habari ngeni kwangu? Hivi kweli ustazi, wewe unasadiki hizi habari? Eh? Yaani mke wangu mimi aniwekee limbwata. Ninachoamini mimi ni mapenzi kutoka kwa mke wangu. Eh? Ananipenda na mimi nampenda, tunapendana kwa dhati. Sasa hizi eti aende kwa mganga sijui aniwekee mimi limbwata. Kwa hiyo mke wangu mimi ndo kamfuata mkeo ampeleke kwa mganga ili na wewe akuwekee limbwata. Mimi nakuheshimu sana, eh? Na ninakuheshimu toka zamani kwa sababu wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana. Lakini kwa habari hizi sio kweli. Mke wangu mimi hawezi kufanya vitu kama hivi.
Ndugu yangu, ungependa labda niongee vipi wewe mpaka unielewe, au niongee vipi mpaka uniamini? Kwa sababu taarifa hizi mimi nimezipata kutoka kwa mke wangu ambaye ameambiwa na mkeo wewe.
Mke wangu mimi hawezi kufanya hivi.
Sasa mimi nakufikishia ndugu yangu, unakataa. Wewe mimi nikwambie nini labda mpaka uniamini?
Mimi sijui, lakini mke wangu mimi hana hizo tabia. Eh?
Au nikuitie mke wangu akuthibitishie kwa hilo?
Itakuwa vizuri zaidi.
Bi Saida, mke wangu, njoo tafadhali. Yaani ndugu yangu ni mtihani, tena sio mdogo.
Salamu alaikum shemu.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante.
Samahani kama hutojali unaweza ukamueleza shemeji yako yale ambayo unieleza mimi kutoka kwa mkeo.
Nitamwambia lakini sijajua atapokea atapokeaje kwa kweli.
Wewe sema. Wewe sema.
Mkeo amekuja asubuhi kunifuata nipeleke kwa mganga. Kwa mganga huko anipeleke nikamloge mume wangu, nimwekee mlimbwata ambaye hata kitu chochote ninachokitaka kila ninachomwambia yani ananisikiliza. Ila mimi nilikataa. Nikamwambia mimi ni mapenzi tu ya dhati ambayo tulopaswa kwa Mungu. Ila mkeo akasema yeye anakufanyia, na ndio maana kila kitu anachotaka yeye wewe unamtimizia, yani kwa kila kitu. Anakuwekea dawa kwenye chakula wewe, anakuwekea dawa kwenye maji. Shemeji yangu nilijaribu kumweka chini kumwambia vitabu vya dini haitaki hivyo, lakini hakunielewa.
Ustazi, mimi ninachoamini ni mapenzi ya dhati kutoka kwa mke wangu. Ananipenda na mimi nampenda. Sasa hayo maswala sijui eti ampeleke mkeo kwa mganga, sijui hamna. Mke wangu hana hizo tabia. Hana hizo tabia. Tunapendana hasa. Na mimi siwezi nikaishia hapo. Nakwenda kumueleza mwenyewe. Nakwenda kumwambia. Wallahi nakwenda kumwambia.
Shemu, shemu, hivi kwa kuwa huniamini au?
Nakwenda. Siwezi nikaamini. Ustazi, mimi naondoka lakini nakwenda kumueleza. Nakwenda kumueleza. Uniambie kitu. Naenda kumwambia. Nakwenda kumwambia.
Inna lillahi wa inna
Hivi mume wangu, nilikwambiaje? Nakwambia jambo hili ile usimfikishie mwenyewe. Angalia sasa.
Kweli mke wangu, lakini sasa kuna vitu vingine tu inabidi tuviweke bayana, kwa sababu uwezekano uone Muislamu mwenzio eti anateketea na basi ukakaa tu kimya. Lazima uingilie kati ili umtetee.
Ni kweli mafundisho yalivyotuambia, lakini yule mwenzio hana moyo huo. Hivi unamjua Pili Maboga? Asapo tumechochea moto hapa. Ngoja sasa tuje kuuzima. Sasa sikiza nikwambie. Akija hapa kinawasha moto, wewe ndo utakuwa majanga.